Hujambo na karibu mwanamichezo. Hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kuanza kupata habari zote za kimichezo. Wako presenter G Mwanawane. Taarifa rasmi ya klabu ya Simba kwa umma kuhusiana na kiungo Clatous Chota Chama baada ya sakata lake la kusimamishwa baadaye, hatimaye taarifa ametoa kwamba uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa wamemsamehe mchezaji wao Clatous Chota Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchikha wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichopo mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo usawa na nidhamu kama nguzo muhimu ya kuijenga timu imara. Nidhamu ni moja ya tune values za klabu ya Simba Sports Club. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 2 ya mwezi wa pili 2024. Ni taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba kuhusu sakata la mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye taarifa ziliibuka siku za hivi punde zilizopita kwamba Clatous Chota Chama tayari amekwisha kusamehewa. Wengi mashabiki, hasa mashabiki wa timu pinzani, wakiamini kwamba mwamba Lusaka ni mkubwa kuliko Simba, lakini viongozi wameona kwa afya ya klabu, kwa afya na maendeleo ya klabu yao ya Simba, hakuna haja ya kuendelea kumfungia Clatous Chota Chama na kumsimamisha, ili hali ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi chao cha kwanza. Na hatimaye baada ya Benchikha kuomba kusamehewa, Clatous Chota Chama amerejea kundini kama mchezaji wa Simba Sports Club baada ya kupokea msamaha. Taarifa hii unaipokea vipi ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club na mwanachama pia mpenzi wa soka la Tanzania?